Nikuone Bwana. Natamani kukaa karibu na wewe Bwana. Natamani kufanana na wewe Mungu wangu. Oh, ili nikuabudu wewe peke yako Jehova, ili nikupe sifa wewe peke yako Bwana. Natamani kukuona Mungu wangu. Thank you, King of Glory. I worship your name, O Lord. Thank you, my God. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, oh, nikuabudu. Natamani sema, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani sema, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Oh Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, oh, nakutamani. Oh Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, oh, nakutamani, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani sema,
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
Baba, katika jina safi la mwana Yesu Kristo, twaliinua, twalibariki, twalihimidi jina lako asubuhi ya leo Mfalme. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio, umekuwa tegemeo na umekuwa msaada wa karibu. Baba, hatuna lingine ila kukuinua na kukuabudu Jehova. Umekuwa mwema tangia wiki ilipoanza mpaka wakati huu ambao umetufikisha katika Jumapili ya leo. Umelinda kanisa lako, umelinda watu wako Bwana, umewaepusha na ajali na maradhi na magonjwa, umewaepusha na kaburi. Baba, pokea sifa asubuhi ya leo. Tunakuheshimu kwa ajili ya mwezi huu ambao umefika kikomo siku ya leo. Baba wa mbinguni, umekuwa wa ajabu na umekuwa mwaminifu. Tunazidi kukuinua na kukuheshimu kwa ajili ya mwezi ambao tunaingia. Baba wa rehema, tunanena damu ya Yesu juu ya kanisa lako, tunanena damu ya Yesu juu ya maisha yetu, tunanena damu ya Yesu juu ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda na tunakuheshimu na utatuhifadhi mpaka tufike tamati ya mwaka huu na tamati ya mwisho huu wa mwezi huu kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako. Mfalme Mungu mwenye enzi zote, tunakushukuru maana umekuwa wa ajabu na umekuwa mwaminifu, umedhihirika katika ibada ya siku ya leo Mfalme. Baba wa mbinguni, tunapoenda kusikia neno kutoka kwako Baba, tunakuomba ukafungue masikio ya kindani ili tukasikie mausia yako na tukatende kwa kadri mapenzi yako yalivyo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako asubuhi ya leo.
Tunampaka na upako wa kiungu, e Mfalme, ili akatunenee kadri mapenzi yako yalivyo. Baba, mtumie kama vile ulivyomtumia Yeremia kwa ajili ya Waisraeli. Bwana, tunakushukuru maana sisi ndio Waisraeli wa siku ya leo. Kwa hivyo utatunenea kadri mapenzi yako yalivyo katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru na tunakuheshimu maana ni Mungu, na hakika hatuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Jitukuze, jitukuze mahala hapa, dhihirika mahala hapa, nena mahala hapa kwa njia kuu na kwa njia ya ajabu. Na ni katika Kristo Yesu mwana wa Mungu uliye hai twaomba, twashukuru. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri.
May we have our blessed seat in Jesus' name. Bishop in absentia, viongozi wa kanisa, viongozi wa wadada, viongozi wa vijana, dada na ndugu, na wasalimu wote katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Mgeukie mwenzako kwa niaba yangu, mwambie umebarikiwa. Neno la Bwana huwa ninasema umebarikiwa, amebarikiwa anayeutafuta uso wa Bwana. Anaweza onekana kama hajabarikiwa, lakini amebarikiwa anayeutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Wale ambao hawanijui, hawanifahamu, naitwa Julius, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Neema ya Kristo ipo pamoja nasi na utukufu wake uko pamoja nasi. Na kwa neema tumefika kiwango hiki na tuko mahali hapa. Kitabu cha Yoeli sura ya pili. The book of Joel chapter 2. Kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa kwanza. Kwa sababu ni somo refu, naomba tusome ukiendelea kupata. Neno la Bwana linasema hivi: pigeni tarubeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia, siku ya giza na huzuni, siku ya mawingu na giza kuu. Kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima, hao ni wakuu tena wenye nguvu. Mfano wao haukuwako kamwe, wala hautakuwako baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi vingi. Moto unaunguza vikali mbele yao, na nyuma yao miali ya moto inateketeza. Hiyo nchi inafanana bustani ya Edeni mbele yao, na nyuma yao imekuwa jangwa tupu. Naam, hakuna aliyeokoka asipatikane nao. Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi, na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio. Kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya milima ndivyo warukavyo. Kama mshindo wa miali ya moto iuguzapo mabua makavu, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita, mbele yao watu wanahangaika. Nyuso zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu. Hupiga mbio kama mashujaa, hupanda ukuta kama watu wa vita. Nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao, wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake. Huendelea mbele kila mmoja katika njia yake, hujifanyia njia kwa nguvu katika kati ya silaha, wala haachi kuifuata njia hiyo. Hurukia mji, huupiga mbio juu ya ukuta, hupanda na kuingia ndani ya nyumba, huingia madirishani kama aingiavyo mwizi. Nchi inatetemeka mbele yao, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi hutiwa giza, na nyota huacha kuangaza. Naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana. Kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana, naye ni nani atakayeweza kuistahimili? Mstari wa 12 ambao tutatilia mkazo. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hutaki kuadhibu. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarubeta katika Sayuni. Mstari wa 15. Pigeni tarubeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu. Hata mataifa watawale juu yao. Kwa nini waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Kwa nini waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Baba, ninaponena neno hili, naomba kibali chako na ninaomba hekima yako. Naomba utaratibu ambao huwa wapeanwa na Roho Mtakatifu niingize kwenye awamu yako ya kipekee. Nanyenyekea chini ya mamlaka yako, e Mungu, na chini ya mtumishi wako. Nitakapokuwa nikizungumza, naomba kibali chako ya kwamba wakati tutakuwa tukiondoka hapa, tutakuwa tumejengeka, tutakuwa tumebadilishwa, tutakuwa tumebarikiwa, tutakuwa tumeinuliwa, nao utukufu na heshima zitabaki zako. Neema inayopita neema zote ikawe yangu na sisi wasikizaji wote. Yeyote aliye chini ya sauti hii, naomba baraka zako, namuombea amani yako, namuombea mafunuo yako kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu naomba na amini. Katika safari ya mwanadamu, yapo majira ambayo maisha huonekana kama shamba lililokauka, miti ikiwa imenyauka na mizizi kuonekana haina tena uwezo wa kuendelea kuishi. Wapo wanaopitia magumu, na wanapopitia magumu wanapoteza matumaini, wanapoteza mali, wanapoteza heshima, wanapoteza afya au hata mwelekeo wa maisha. Hata hivyo, ndani ya giza la kukata tamaa bado kuna mwanga wa matumaini. Urejesho ni kama mvua ya masika inapoporomoka taratibu juu ya ardhi iliyokauka na kuirudia uhai. Ni kama nyota iibukayo asubuhi. Kwa lugha ya Biblia, Mungu ni mfariji wa wale ambao wamevunjika moyo, na ndiye mjenzi wa mahali palipoanguka. Neno lake linasema, nitarudisha kwenu miaka ambayo nzige walikula. Aliyeshiba hamwamini aliye na njaa, lakini mwenye njaa akiona chungu cha mchunga huwa anakiona tamu. Kadhalika, maisha ya mwanadamu yanaweza kulinganishwa na mti uliokatwa. Unaweza kuonekana kama umekufa, lakini bado mzizi uko chini ya ardhi. Na Biblia inasema hivi, kwa maana tunatumaini kwa mti uliokatwa kwamba utaota tena. Hii ndiyo nguvu ya urejesho, kufanya kilichokatika kuota tena. Urejesho unahitaji imani, kwa sababu imani ni kama nguzo ya nyumba, haionekani nje. Bila hiyo nyumba yote itabomoka. Urejesho unahitaji subira, kwa sababu Waswahili walisema kitabu haraka haraka haina baraka, na ni kweli. Wakasema kidole kimoja hakiwezi kikaua chawe. Lakini urejesho unahitaji pia ushirikiano.
Urejesho unahitaji juhudi. Urejesho unahitaji kufunga kwa roho. Ni safari ya ndani ambayo mtu huanza peke yake, lakini huathiri maisha ya wengi. Biblia inatupa mfano wa Yusufu aliyeuzwa kama mtumwa, akasingiziwa, akafungwa, lakini mwisho akarejeshwa na kuinuliwa juu kuliko alivyokuwa akifikiria. Hii inatufundisha kuwa mapito ya haki ni kama nuru ya mwanzo wa mchana, iking'aa zaidi hata mchana mkamilifu. Methali, kitabu cha Methali 4 mstari wa 18 huwa inasema, vivyo hivyo kuna majira ya kila jambo na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Ikiwa majira ya kupoteza yalikuja, majira ya kurejesha pia yatakuja. Katika masimulizi ya Kiswahili, wahenga huonyesha urejesho kupitia hadithi zinazotofautiana. Lakini urejesho si tu kurudishiwa ulichokuwa nacho. Mara nyingi ni kupokea kilicho bora kwako na kilicho zaidi, kilicho kikubwa na kilicho zaidi, kilicho safi na kilicho zaidi. Nguvu za urejesho ni za kuponya. Nguvu za urejesho ni za kuhuisha. Nguvu za urejesho ni za kufufua. Nguvu za urejesho ni za kurudisha dhamani. Nguvu za urejesho ni za kupanua mipaka, na nguvu za urejesho ni za kuimarisha na kung'oa misingi ambayo sio urithi wetu. Kwa hiyo katika kuelekea katika safari ya maisha, kumbuka Waswahili walisema kitabu mvumilivu hula bifu, na palipo na uhai pana matumaini. Na ni vizuri tujue kidole kikipotea mkono haukatwi. Urejesho uliojaa nguvu huwa unaangalia makosa, huwa hauangalii makosa ya jana, bali huwa unaangalia fursa ya kesho. Haukazii macho kwenye mapengo, bali kwenye fursa za kesho. Haukazii macho kwenye mapengo, bali kwenye uwezekano. Haujali vilivyovunjika, bali jinsi ya kuvijenga upya, kwa sababu kilichopotea kinaweza kikapatikana tena, kilichoharibika kinaweza kikatengenezwa tena, na kilichoanguka kinaweza kikainuliwa tena. Huu ndio uzito wa hekima ya urejesho. Nataka nirudia, kwa sababu kilichopotea kinaweza kikapatikana tena, kilichoharibika kinaweza kutengenezwa tena, na kilichoanguka kinaweza kuinuliwa tena, kwa sababu huu ndio uzito wa hekima ya urejesho. Niruhusu katika jina la Yesu nije na ujumbe kwa jina urejesho na nguvu ya urejesho. Dunia tunayoishi na katika hali tunazoishi, mara nyingi kuna mambo yanayoua moyo. Kuna vituko ambavyo vinaua watu moyo, na wakati mwingine unajihisi kana kwamba sio wewe uliyekuwako, unaona kama ni mtu mwingine amezaliwa. Maisha uliyafurahia, moyo wako ulikuwa na taadhima, uliamka ukiwa na matumaini, lakini inafika jioni matumaini hayako. Ukawa na miradi uliyoianza na kweli ukaona itafaulu, ukawa na kila hali ya kufurahia kwa sababu uliona mkono wa Bwana ukiwa juu yako, uliliona tumaini la Bwana likiwa juu yako. Lakini katikati ya safari yako kuna vitu vilitokea ambavyo hata ukiambiwa uvieleze hauwezi ukavieleza, kwa sababu palipo ulipokuwa unaishi katika ulimwengu wa kiroho sio mahali ulipo sasa. Lakini nataka kukueleza asubuhi ya leo, tunamwabudu Mungu arejeshaye, tunamwamini Mungu arejeshaye, na anaporejesha hakuna anayeweza kuondoa, anaporejesha hakuna anayeweza kukomesha. Natangaza katika jina la Yesu, yeyote aliye chini ya sauti hii, Jehova atamrejesha. Yeyote anayenisikiza katika jina la Yesu atapata urejesho wa kiungu. Haijalishi anakutana na nini, haijalishi ameona nini, haijalishi amepitia lini, natangaza katika agano la Jehova ya kwamba Jehova atakurejesha, kwa sababu aliyewarejesha katika agano la kale Jehova aliwasimamisha, na kwa sababu aliwasimamisha, Baba ndiye yule jana, Baba ndiye yule leo, na ndiye atakaye kuwako. Yeye habadiliki, jina lake ni Mungu arejeshaye.
Mara nyingi maswali huwa yanapita kwa kichwa na wasiwasi unaingia, jibu hakuna. Unahisi kana kwamba ingelikuwa bora hata kama haungeishi. Nataka nikwambie utaishi, kwa sababu baada ya urejesho matatizo yatakomeshwa. Utaishi kwa sababu baada ya urejesho giza itaondolewa. Utaishi kwa sababu ya Jehova akikupigania, kila sauti iliyonena kinyume chako itaangamia. Neno la Bwana tumesoma juu ya Yoeli. Na kabla nifike kwa Yoeli, kumbuka maneno Yesu alisema. Alisema hivi, mtakapoenda kuhubiri, na huwa nataka sana kurudia hapo, hubirini mseme ufalme wa Mungu umekaribia. Yaani ufalme wa Mungu hauko mbali sana, uko maeneo. Na Yesu alipokuwa anawafunza wanafunzi wake kuomba, akawaambia ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako na litukuzwe, ufalme wako uje. Na akasema mtakapokuwa mkihubiri, hubirini ufalme wako uje. Tunaomba nguvu ya ufalme katika jina la Yesu. Tunaomba nguvu ya ufalme katika jina la Yesu. Tunaomba uwezo wa kifalme katika jina la Yesu. Natangaza nguvu za kifalme wa Mungu ninapoanza mahubiri katika jina la Yesu. Natangaza uwepo na mamlaka ya ufalme katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kifalme, pokea masikio ya kifalme, pokea moyo wa kifalme, pokea furaha ya kifalme, pokea anga ya kifalme katika jina la Yesu. Kwa sababu wakati ufalme utakapokuja, kila ufalme mwingine utang'oka, kila sauti nyingine itanyamazishwa. Na achilia nguvu ya ufalme sasa katika jina la Yesu. Kila sauti nyingine iliyonena kinyume chako ikang'olewe na nguvu za ufalme huu katika jina la Yesu. Yeyote aliyenena kinyume chako, neno alilolinena likaoze wakati Mungu anaposhuka na ufalme wake. Natangaza anga ya kifalme, natangaza utawala wa kifalme, natangaza nyenzo za kifalme. Haleluya! Akasema mkienda tangazeni ufalme wa Mungu umefika. Alafu akasema ponyeni wagonjwa, ni urejesho, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Na akasema na mfukuze mapepo. Tumekuja kwa ibada ya leo kwa sababu tunahitaji Mungu. Kama kuna wagonjwa, sisi katika ushirika tunatangaza uponyaji wako katika jina la Yesu. Na nirudie, alisema mkienda kuhubiri, ponyeni wagonjwa. Simpokee uponyaji katika jina la Yesu. Kila maumivu yaliyotoka kuzimu yakazirai katika jina la Kristo. Mpango uliokusudiwa na shetani juu ya maisha yako ukanyamazishwe kwa sababu ufalme wa Mungu umefika. Na shetani hawezi akafanya kitu. Hawezi. Ufalme wa Mungu ukifika ushafika. Alafu akasema watakaseni wenye ukoma. Kuna ukoma wa kimwili, kuna ukoma wa kiroho. Naomba katika jina la Yesu, kama kuna yeyote yule kati yetu ambaye aliguza kitu chochote kinachosababisha ukoma, mikono yake ikapone katika jina la Yesu. Moyo wake ukaponye katika jina la Yesu. Mawazo yake yakapone katika jina la Yesu. Ukoma na nguvu zako tunakwambia ukauke, ukauke, ukauke katika jina la Yesu. Tunatangaza utakaso wa kiungu in Jesus name. Twendeni mahali tulisoma. Yoeli aliishi nyakati ambazo Mungu alikuwa anaonekana. Aliishi nyakati ambazo ishara za Mungu zilionekana zikifanya kazi katika maisha ya watu. Aliishi enzi ambazo Jehova alionekana kuwa Mungu. Lakini aliposonga kidogo, baada ya Waisraeli Unatisha nani? Atafute mtu wa rika lake. Shame on him. Shetani. The Bible says akaishi nyakati ambapo kulikuwa na shida. Watu wakawa wamemsahau Mungu. Watu wakawa wamekimbilia shughuli zao kuliko Mungu. Watu wakawa wamesahau chochote kinachokubaliana na Mungu. Wakageuka kwa miungu mingine, wakageuka kwa shughuli zao. Na Biblia inasema ya kwamba ikafika mahali ambapo waliteswa, wakapata mateso makubwa, kukawa na shida nyingi, kukawa na kilio kingi. Ukitazama mstari wa 3, Biblia inasema moto ukauguza vikali. Yaani hawa watu walikuwa wa Mungu, walikuwa wanatembea kwa ishara, walikuwa wananena mpaka Mungu anasikika. Operation zao zilikuwa za kutisha, walijulikana na mataifa kwamba wana Mungu. Kila mtu akimtazama mwingine alikuwa anasema hakika hawa ni wa Mungu. Lakini verse 3 inasema ikafika mahali ambapo moto uliumiza vikali watu wale. Yaani wameteseka mpaka moto unawaumiza. Matatizo yakawa mengi mpaka moto ukawaumiza. Changamoto zikawa nyingi mpaka moto ukawaumiza. Wakachekelewa to an extent walikuwa wanaulizwa, Mungu wenu yuko wapi? Katika siku tunazoishi hali ni karibu na hiyo, kwa sababu kilichoambiwa watu wa Mungu walifika mahali wakakisahau. Wakaambiwa jiosheni, jitakasani, lakini hawakufanya hivyo. Kwa sababu ya kutofanya hivyo, nchi ikalaaniwa. Kwa sababu ya kutofanya hivyo, kila kitu kikawa na wasiwasi, kila kitu kikawa matatizo. Hata katika ulingo wa siasa ni ujambazi na uuaji, ni umwagikaji wa damu, kwa sababu watu wanapotoka katika njia za Mungu, matokeo yake huwa ni aibu. Biblia inasema kwamba kukawa na giza na nyuma yao miali ya moto. Yaani kuna giza, kuna moto mbele yao, na nyuma yao kuna miale ya moto. Hawawezi fanya chochote, hawawezi wakafaulu, hakuna wanaloweza kulifanya. Wakawa fedheha, wakawa kitu cha kuchekelewa, wakawa watu wanaoonewa, wakawa watu wasiojulikana ni kina nani, ijapokuwa walikuwa taifa la Mungu. Mali yao ikachukuliwa, heshima zao zikachukuliwa, majina yao yakachukuliwa, hadhi yao ikachukuliwa, wakabaki wakiwa vile. Ijapokuwa walikuwa wamesikia sauti ya Mungu, walifika kiwango wakamsahau, naye Mungu akawaondokea. Hakuna kitu kibaya duniani kama mtu aliyekuwa amemjua Mungu na ameondoka kwenye njia zake, kwa sababu kile ambacho huwa kinafanyika ni kibaya. Hawa watu wanateswa na watu wa dunia, ijapokuwa hawamjui Mungu, wamewasha miale ya moto juu yao. Na Biblia inasema hapo mstari wa 3 mwisho, hiyo nchi inafanana na bustani ya Edeni mbele yao. Yaani nchi inafanana na bustani ya Edeni. Inafanana, lakini sio hiyo. Inafanana, sio hiyo. Yaani ni kama kusema anafanana na mtu wa Mungu lakini si yeye. Anafanana na mwana wa Mungu lakini si yeye. Anazungumza kama mwana wa Mungu lakini si yeye. Anafanana. Juzi tumekuwa na kitu Kinachofanana na uchaguzi, lakini haukuwa uchaguzi. Yani unafanana. May God help us. Anafanana na Mkristo lakini si Mkristo. Anazungumza kama Mkristo lakini si Mkristo. Kile kinachofanyika ni kwamba miale ya moto ikawa imeachiliwa. Akitoa ushuhuda utafanana na mshuhuda wa Kristo. Amenitoa kwenye matope mengi, lakini akitoka si yeye. Akiimba sauti ndio hiyo, akiomba sauti ndio hiyo, lakini si yeye. Kwa sababu ya mambo yale, miale ya moto ikaachiliwa wanadunia ili wawatese. Yoeli alipokuwa amefunga akiomba kwa sababu yao, akazungumziwa mstari wa kwanza, akaambiwa pigeni tarumbeta katika Zayuni, pigeni kelele enyi watu wa Mungu, lieni kwa kusononeka, kwa sababu Mungu amewaacha. Wakawa katika hali hiyo kwa sababu Mungu alikuwa ameondoka. Lakini kuna mahali Biblia inasema usifurahi ndugu yangu mwenzako anapoanguka. Nasema usifurahi anapoanguka, anaweza akasimama tena. Usifurahi anapougua, anaweza akarejeshwa. Usifurahi anapoteseka, mateso yanaweza yakafika mwisho. Usifurahi anapotoa machozi, kicheko kinaweza patikana kwake. Usifurahi na umchekelee akiwa amelemewa na mizigo, Jehova anaweza mtua mizigo. Usifurahi kwa sababu ya alivyochanganyikiwa, anaweza akapewa soberness ya roho na Mungu aliye hai. Hawa wakawa vile na wakawa na shida kubwa katika hali ile. Yoeli akasema hata kama mmekaliwa hivyo, hata kama mna machungu hayo, hata kama mna magonjwa hayo, hata kama mna vitu ambavyo havielezeki ziko hivyo, akasema walakini hata sasa asema Bwana. Unajua ukiongea story alafu useme lakini ningeoa msichana fulani, lakini inamaanisha sikumuoa. Ningeenda Nairobi, lakini inamaanisha sikuenda. Nilikuwa nimelaaniwa, lakini inamaanisha sijalaaniwa. Bwana anasema lakini hata sasa asema Bwana. Anayesema ni yule aliyeng'oa na kupanda misingi ya dunia. Anayesema ni yule akisema lazima litendeke alilolisema. Akasema lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Ndio, nimezushwa chini, sina heshima, nina machungu ndani ya moyo wangu kwa sababu ya jambo lile. Sina jibu ya mambo mengi. In fact, ninakairi kwa nini hata niliamka. Lakini anasema Bwana, nirudieni kwa mioyo yote yenu yote. Ukisikia mtu akiambiwa nirudieni, inamaanisha alikuwa ametoka. Mungu hawezi akasema nirudie kama hujatoka. Nasema Mungu hawezi akasema nirudie kama haujatoka. Kwa sababu ukiwa ndani hauwezi rudi. Unaweza ukarudi tu ukiwa nje. Natangaza katika jina la Yesu, Jehova aliye hai, Roho wa urejesho uje utusaidie kumrudia Bwana. Wote wanaonisikiza wamrudie Bwana. Dada wanaonisikiza wamrudie Bwana.
Wanaonisikiza wamrudie Bwana na kutakia neema ya kurudi kwa Bwana, ya kwamba Bwana akurejeshe hata kama hali iko vile ilivyokuwa. Akasema hata kama ikiwa hivyo nirudieni kwa moyo yote. Kwa kufanya nini? Akasema kwa kufunga na kwa kuomba na kwa kulia na kwa kuomboleza. Wale ambao wamekuwa hapa asubuhi, kuna neno ambalo tulizungumziwa na ndugu yetu, na akatuambia qualification moja ya kuabudu ni kuondoa maovu, ni kuondoa dhambi, ni kuondoa vitu ambavyo Mungu hataki. Akatuambia Mungu ni roho iliyo safi, na wanaomwabudu lazima wamwabudu katika haki na katika usafi. Yaani kama kuna mtu anataka kumwabudu, kwa sababu Mungu ni roho iliyo safi ama aliye safi, lazima nami niwe mtakatifu niweze kwenda kwake. Na akatusomea mahali ambapo nilifikiria na kusema tu kweli, hatujaongea na mimi, hata sikuwa najua yeye ndiye atakuwa Bible study. Alizungumza nikajiuliza, yani church tunataka kuambiwa nini? Na waambieni rudieni Bwana. Turudieni Bwana. Turudieni Bwana. Turudieni Bwana. Turudieni Bwana. Unajua nasema ati kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Alafu unajua wakati tunaposema kurejea kwa toba ni urejesho, yani turejesho mahali Mungu yuko. Ni kuonyesha kwamba baada ya dhambi au mafadhaiko Mungu anatoa fursa ya kurekebishwa na kurejea kwake. Yani tunarudisha moyo kwa Mungu. Tunatoa kicheko cha dhambi katikati mwetu. Yani tunapofunga na tunapolia na tunapoomboleza ni ishara ya unyenyekevu na kutambua mahitaji ya mwongozo wa Mungu. Tulisomewa asubuhi wale ambao hawakuwako kwamba Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akaangalia akaona kusudi la mwanadamu ni baya na chochote anachokifikiria siku zote ni baya. Bwana aokoe mawazo yetu. Bwana aokoe mawazo yetu. Bwana aokoe mawazo yetu. Na unajua Bwana, Biblia inasema ati Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Yaani imagine Mungu akahuzunika tu kwa sababu amemuumba mwanadamu, akahuzunika. Mungu yani amehuzunika kwa nini amemuumba Julius? Mpaka amenyeta hivi. Kwa nini alimuumba? Kwa sababu mawazo yake na makusudi yake kila siku ni mabaya. Alafu akasema, Bwana akasema nitafutilia habari mwanadamu usoni wangu. Alibaki Nuhu peke yake. Alibaki Nuhu peke yake. Alibaki Nuhu peke yake. Katika siku tunazoishi kuna watu watakaoishi peke yao, wanaotambua Kristo ni mwokozi wao, waliotakaswa na damu ya Yesu, waliooshwa na kufanya upya, waliobadilishwa mawazo yao, wale ambao wanachukia dhambi, wale ambao hawatembei, nyenzo zao hazina dhambi na miili yao imetakaswa kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:12, Bwana alimtokea Samueli usiku akamwambia, nimesikia ulivyoomba. Samueli aliomba baada ya hekalu kujengwa. Akasema nimesikia ulivyoomba. Yaani nimesikia ulivyoomba. Kumbe mtu aliye mtakatifu akiomba, Bwana huwa anasikia alichokiomba. Nilijiuliza, mbona akazungumza na Samueli peke yake? Kwa sababu akasema nimesikia mlivyoomba. Alisema nimesikia ulivyoomba.
Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba moyo wako utakasike, mawazo yako yatakasike, utakachoomba Bwana akusikie ukiwa peke yako. Ninasema Bwana akusikie ukiwa peke yako. Unajua yangu ikisikizwa, yako isikizwe na yule isikizwe, sisi wote sasa tumepona. Yako ikisikizwa, yangu isisikizwe, tuko kwa problem. Hallelujah. Moyo uliovunjika na kupondeka ndio Bwana anatafuta. In the book of Mark chapter 10 verse 6. Kuna ndugu alikuwa kwa jina, alikuwa anaitwa Timayo mwana wa Bartimayo mwana wa Timayo. Neno la Bwana linasema ya kwamba alikuwa Yeriko. Nataka tuandamane na nyinyi. Yuko Yeriko. Yuko Yeriko. Yeriko. Kwa Kiebrania Yeriko inamaanisha mji wa harufu au manukato. Ukiwa Yeriko ni kama mtu aliyetoka Washington akija hapa halafu akaribishwe, tuseme brother so and so has been on a tour for the last 3 months in Washington. Hata akisimama hapa utaangalia vile ataongea. Amekuwa Washington DC. Yeriko palikuwa ni mahali paliitanishwa na mji ambao ulikuwa na harufu nzuri, eneo lenye mimea ya manukato na mazingira mazuri na harufu nzuri. Lakini pamoja na hayo, Biblia inasema kwamba Bartimayo yule muombaji kipofu alikuwa anaketi kando ya njia. Mji ni mzuri, umejaa manukato. Wamama wakienda kule lazima waangalie ni manukato gani wanaweza beba, aidha ya kujipondoa ama ya kujipulizia. Ni mji mzuri, ni mji mzuri, unapendeza na kunukia. Je, ni kama ile tulikuwa tunasikia kitambo, mama niongezee tafadhali, yani manukato. Lakini kando ya njia kuna kipofu ameketi. Mazingira ni mazuri, kila kitu ni kizuri, maisha ya watu ni mazuri, lakini kuna mtu akaketi akiwa kiwete. Tunaweza kuwa na kanisa nzuri, wadada wazuri, ndugu wazuri, vijana wazuri, intercessors wazuri, praise and worship wazuri, ushers wazuri, lakini kwa bahati mbaya unakuta kuna mtu ameketi pale katikati ya wazuri, lakini kuna kasoro. Hakuna kasoro kwa sababu ndani mwake kuna kitu kinachomsumbua. Hajaketi pale kwa sababu anapenda, hajaketi pale kwa sababu wazazi walitaka, hajaketi pale kwa sababu serikali imetaka, lakini kwa sababu ya hali yake. Akasikia Yesu anapita. Aliposikia Yesu anapita, akakumbuka, niko katika nchi ya marhamu, niko katika mji wa harufu nzuri, niko na katika nchi mji ambao inafaa watu wafurahie. The Bible says akapasa sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie, nihurumie. Ninaweza kuwa niko na dhambi, lakini Yesu mwana wa Mungu nihurumie. Ninaweza kuwa napitia ninayoyapitia kwa sababu ya dhambi, Bwana nihurumie. Baba, ninaweza kuwa napitia mambo magumu ambayo mimi siyawezi peke yangu, Baba nihurumie. Naomba katika jina la Yesu, Baba mwenye rehema akakuhurumie, ya kwamba katika jitihada zako Jehova akakuhurumie, Katika vita vyako Baba akakuhurumie. Katika uoga wako Jehova akuhurumie. Katika maisha ya watoto wako Baba akakuhurumie. Biblia inasema watu wakaanza kumkataza. Watu wakaanza kumwambia usiende. Wewe ni kiwete, ni kimtu ambacho hakifai. Unaweza kuwa unaonekana hivyo kama haufai, lakini nakusihi muite mwenye rehema. Unaweza ukawa katika hali hiyo. Nakwambia katika jina la Yesu, kunaye Mungu ambaye hafanani na watu, halinganishwi na watu. Anayemuita huwa anaitika, anayemulilia huwa anamsikiza. Usikejeliwe na mtu, usimuite. Zidi kumuita, zidi kumuita, zidi kumuita, Jehova ataitika. Biblia inasema wakaanza kumkataza. Ghafla Yesu akasema mwacheni aje. Kumbe tunahitaji kuita Mungu wa rehema, naye atuambie kuja. Kuja. Atuambie kuja. Atuambie njoo. Kiswahili sanifu njoo. Njoo. Gai. Kiswahili sanifu njoo. Huyu sio panyako anakuita njoo. Njoo. Huyu sio yule alikuwa na jina nzuri, alikuwa anaitwa jua nani, anakuita. Jehova aliyeumba mbingu ndio anakuita baada ya kuomba ukimulilia. Njoo. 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 Kuna vitu huwa vinapingana na watu wakati ambapo wanamuita Mungu. Wakati unapotaka kutafuta uso wa Bwana unakuta kuna sababu. Tunakataa anga ya sababu hizo katika jina la Yesu. Tunakataa anga za sababu hizo katika jina la Yesu. Na kila ulimi ambao huwa unainuka wakati unapotaka kumuita Mungu, tunatangaza hadharani na agano la Kristo ya kwamba hautakuweza, hautakuweza, hautakuweza. Kama Bartimaeus hakunyamazishwa, hautanyamazishwa. Naweka agano lako na Mungu ya kwamba hautanyamazishwa. Akaenda. Na jambo la kushangaza ni kwamba vazi alilokuwa nalo hakwenda nalo kwa Yesu, alilitupa. Kuna vazi fulani ukiwa Yeriko, kwa sababu nimewaambia ni mahali pa marhamu, pa manukato, mahali pazuri. Kama una kasoro unawekwa alama ufanane nayo. Kuna mavazi walikuwa wanavalishwa ili ijulikane huyu ana ukoma, huyu ni kiwete, huyu ni mlemavu. Akafanya. Alipoitwa na Yesu, Biblia inasema akatupa vazi, akaanza kwenda kwa Yesu. Akatupa vazi, akaanza kwenda kwa Yesu. Hebu muangalie, amekuwa hapa kwa aibu. Jambo la kwanza, ametupa vazi na ameanza kwenda kwa Yesu. Angalieni uone, amechekelewa kwa muda, ametupa vazi, ameanza kwenda kwa Yesu. Ishara ni kwamba ameanza kufanana na wengine, ameanza kufanana na waliobarikiwa, ameanza kufanana na wale ambao ni watakatifu. Natangaza katika jina la Yesu, Jehova akupatie nguvu ya kutupa kila goti, ya kutupa kila takataka, ya kutupa kila neno, ya kutupa kila kitu kilichokufunga, ukakitupa ufanane na Yesu, ufanane na sauti ya Kristo, uongee kama Kristo, utembee kama Kristo, uishi kama Kristo, ushinde kama Kristo, ujazwe kama Kristo. Haleluya! Yaani ungeona jamaa amekuwa hapa siku hizo na mwondoko wa kihaimba, yani ungedhani ameenda ile huwa wanaenda wakifanya. Na kutakia urejesho katika jina la Yesu, urejesho utakaotoa aibu. Haleluya.
Zaburi 34 mstari wa 18. Neno la Bwana linasema kwamba Bwana yu karibu na walio na moyo iliyovunjika, huwaokoa walio na roho iliyonyauka. Paulo akasema ikiwa mtu yuko katika Kristo, yeye ni kiumbe kipya, maana ya kale yamepita, tazama mapya yamekuja. Yohana naye akizungumza katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 9 alisema tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha kutokana na dhambi zote. Yaani tukitubu dhambi zetu, kama vile tuliambiwa mchana asubuhi, tukitubu dhambi hizo, Bwana ni mwaminifu, atatusamehe dhambi zote, dhambi zote zinazoonekana na zisizoonekana. Yaani atatutakasa, kwa sababu Bwana yu karibu na wote wanaomuita kwa kweli. Kwa wale wote wanaomuita kwa moyo safi, Bwana huwa yuko karibu na wao, na Bwana huwa hawaachi, kwa sababu jina lake ni la milele na milele. Haleluya. Hebu ingia katika kitabu cha Yeremia 30 ninapomalizia. Na sidhani kwamba nitasema nitamalizia mara pili ama tatu, nadhani namalizia. Haleluya. Kitabu cha Yeremia 30 verse 15. Biblia inasema, mbona unalilia maumivu yako? Ni swali, imeanza kwa swali. Mbona unalilia maumivu yako? Mbona? Mtu akija kuulize, mbona unalilia maumivu yako? Mbona unalilia maumivu yako? Ukitaka kujua mtu amekudhihaki, ni akuje akwambie yale unayoyapitia. Unaona haya ni ukatili wa babako mzazi. Ni mamako aliyesababisha haya. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Hapa Yeremia amekuja na swali ambalo iko na issue. Na nataka tuandamane na nyinyi. Anasema, mbona unalilia maumivu yako? Maumivu yako hayaponi ama hayaponyeki. Mbona unalilia maumivu yako na maumivu yako hayaponi? Mbona unalilia maumivu yako na maumivu yako hayaponi? Siku moja nikuje kwako ukiwa na maumivu nikwambie, dada, mbona unalilia maumivu yako na maumivu yako haiponi? Jibu ninalotarajia nzuri sana ni kuniambia, ninaumia kidogo, wewe rudi kwako, wacha nipumzike. Kwa sababu hili si jambo unaloweza kumwambia aliyeumia. Lakini Yeremia anasema, mbona unalilia maumivu yako na maumivu yako hayaponyi? Kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako na kwa sababu ya dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Alikuwa anaongea na Waisraeli, akawaambia maumivu haya yote unayoyaona haya yametokana na dhambi zako zimeongezeka, na nimekutenda haya. Alafu anasemaje mstari wa 16? Tulisema usione dadako yuko kwa shida ufurahie, kwa sababu anaweza akatolewa kwa shida hizo iwapo atarudia Bwana kwa moyo wote. Akimrudia moyo wote, ndugu huyo atarudi kwa Bwana. Akirudi kwa Bwana ataondolewa chochote alichokuwa amepitia. So 16 inasema, basi watu wote wakulao wataliwa. Unajua tusome Bible, tunasoma Bible. Ni Bible tunaisoma. Yaani tulianza pale mwanzo tukasema kuna watu ama watu walikuwa wameakisha moto kwa Waisraeli, walikuwa wanaona tu moshi kwa sababu ya vile ambavyo walikuwa wamewatesa, kwa vile ambavyo walikuwa wamewatenda. Lakini mstari wa 16 inasema iwapo tutapeana nyoyo zetu, tutapeana mioyo yetu kwa Bwana, tutapeana maisha yetu kwa Bwana, wale wanaotutesa na wa kwanza ni wale wakurao. Unajua kuna mtu anaweza kukura, anaweza kukukura uishe. Kwa mfano, anaweza haribu jina lako na akumalize. Hii town uwe ukizungukia Haega hivi, unaenda hivi, hutaki kuingia town kwa sababu jina limekuliwa.
Yaani jina limekuliwa likaliwa tu vizuri hivi kwamba hutaki kuonekana katikati ya watu mnaofahamiana. Unataka ukae nje. Shida inaweza kukukura uwe ukitoka nyumbani saa 10 asubuhi na unarudi saa 3 wakati hakuna watu barabarani. Yaani aibu zinaweza kupata mpaka ufike kiwango ambacho hutaki kuonekana. Yaani zimekula. Lakini Biblia inasema ya kwamba iwapo tutarudia Bwana, wale wakurao wataliwa. Nitarudiwa, tarudia. Yaani kile kitu ama kile kinachopambana nawe, Bwana atapambana nacho. Na hii ni ahadi ambayo Abraham alipewa. Alisema kwa sababu nimekubariki, atakaye kubariki mimi nitambariki, atakaye kulaani mimi nitamlaani, atakaye pigana nawe mimi Mungu nitapigana naye. Hapa inasema wote wakulao wataliwa. Niliambia ndugu mwingine wakati alikuwa kwa wasiwasi, nikamwambia tulia tu, ugoje wokovu wa Bwana. Wakati uko kwenye hitilafu na shida na changamoto, ziwe ni za kijamii, ziwe ni za kibiashara, ziwe ni za kifamilia, ni vizuri kutulia ugoje mapenzi ya Bwana, kwa sababu urejesho hauji mara moja. Inaanza na process. Na process ya kwanza ni kwamba kilichokuwa kinakula lazima kiliwe. Yaani aliyekuwa anakuharibia jina lazima lake liharibiwe kwanza ili lako lisafishwe. Haujanisikia? Nitakusikiza mpaka usikie. Aliyekuchimbia kaburi lazima aingie hapo aangalie juu kwanza kabla wewe uingie. Hey, aliyekuendea kwa mchawi lazima aingie kwa mchawi kwanza, umwangalie ukiwa umeweka mfuko mmoja kwa mfuko, na ukipiga vijo. Nasema hivi, kinachopigana nawe lazima Bwana akiondoe ili urejeshwe. Yaani chochote kinachosimama mbele zako ili urudi mahali ambapo Bwana anataka uwe, lazima kiondolewe. Yaani kile kinachokula lazima kiliwe kwanza. Natangaza katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, kinachopambana nawe Bwana apambane nacho. Kinachokuhangaisha Bwana akihangaishe. Kinachokutia machungu Bwana akitia machungu. Pokea nguvu ya urejesho. Halafu akasema na adui zako wote watakwenda kufungwa. Nini Bible? Hii si novel. Novel, sio novel. Hiyo sio African short stories. Hii si kitabu ingine ilikuwa inaitwa Mashetani. Hii sio The Elephant and the Ten Thieves. Hili ni neno la Mungu lililo hai, ya kwamba adui zako watafungwa. Na adui wako wa kwanza anaitwa Kashaitani. Hiyo ni jina lake. Na ujue ni mbaya, hana la ubatizo, ni Shaitani. Kiingereza Satan, Kiswahili Shaitan, lugha ingine shaitani. Goma. Adui number 1. Majina yanafanana kwa uchafu wake. Biblia inasema watafungwa. Ili urejeshwe lazima watafungwa. Hebu ambie mwingine kufungwa. Mwambie kufungwa. Na mimi siongei juu ya mpira na goli wanafungananga. Mimi siko kwa Arsenal na hiyo nyingine. By the way, I am not a good fan. Na mimi nawapigia makofi wale ambao ni mafan. Asanteni. I am not. I am not. I am not. Hata mimi nilikuwa mtumwa mpaka saa 9 nimekaa tu hivi. Halafu baadaye nikajua kumbe hii wanachezea mji mkuu wa London. Na kwao ni saa 10. Mimi niko hivi saa 9 usiku naota kidogo, unaona goli inaingia, unaamka hivi.
Nikaambia Mungu, kama wewe una ukombozi nikoboe. Na nikakobolewa. Pigia Bwana makofi, nilikobolewa. So akasema wote watafungwa. Wakati urejesho unapokuja, adui ya watoto wako lazima wafungwe. Wakati urejesho unapokuja, adui wa huduma yako lazima afungwe. Kwa sababu asipofungwa bado ataharibu. Ataharibu. Anasema ataharibu. Adui wa biashara yako, ili biashara yako ifaulu, lazima afungwe. Yesu akasema, ninawapatia funguo ya ufalme wa Mungu. Mtakachokifunga huku, hata mimi nitaweka roho juu. Akasema, nimewapatia funguo ya ufalme. Mtakachofunga hapa kitafungwa duniani, kitafungwa mbinguni. Inamaanisha wakati wewe ni mtakatifu na umeoshwa, unapewa funguo. Hai. Mtakatifu wa Mungu, pokea funguo. Pokea funguo. Pokea funguo. Wewe uliyejitakasa, pokea funguo. Uliyeoshwa na damu, pokea funguo. Funguo ya kifalme. Funguo ya kifalme. Funguo iliyojaa neema. Funguo iliyojaa nguvu. Na ukiwa na funguo hiyo kwa mkono, natangaza, tutangaze katika jina la Yesu. Kila roho ikusubuayo tunaifunga. Kila roho inayopambana na wewe tunaifunga. Kila jambazi linalokuandama tunalifunga. Kila ulimi unaonana kinyume chako tunaufunga katika jina la Yesu. Ulimi utakaonana mabaya yako utazaa mapoza. Ushaiona mtu akitaka kukuharibia jina, halafu Roho Mtakatifu aje aseme, ndugu huyu ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, mzuri, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, mzuri, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Natangaza aga hiyo katika maisha yako. Yaani anayekutafuta ajitafute. Ushaienda kutafuta mtu ukajitafuta? Atakayeficha akumalize, mahali anajificha aonekane. Iko siku tatu, siku fulani sijawahi sahau in my life. In my life. Ilikuwa kitambo kidogo. Ilikuwa around saa 9 tukiwa around form 3. Umesoma tangu asubuhi na hivi tukasema twende pale tuote jua kidogo. Kidogo. Uzuri walimu wako si ndio? Si watu wanaona, si nimekwambia wako. So tukiwa tumelala hivi kwa kanyasi, ushaiona kama kitu ni kama jini? Sijui ilikuwaje, kama nyinyi mlikuwa mnakuta hapo. Yaani hii ni jini ama ni kweli? Ametokea wapi mpaka akafika sasa yuko hapa hapa hapa. Na amesimama. Ndugu yangu mmoja, sijui kama ni ndugu, sijui kama ameokoka, hatujaiongea miaka 20 na kitu iliyopita, 25, 26, hatujaiongea. Akachukua mkonde, wale ambao wanajua mkonde, unajua mkonde kanyasi kingine kebaba hivi. Ati anajificha hivi hivi. Kuna kako hivi. Unajua sasa sisi tulisahau ni nani amesimama mbele yetu. Tunaangalia huyu amerogwa ama kwao huwa ni wachawi. Unaona kanyasi kengine kababa amelala chini na amejificha na anafunga jicho moja hivi ati mwalimu asimuone. Hivi. Hivi. Hivi na ako serious mpaka anafanya tu hivi hivi. Mara ya kwanza nikajiuliza, twahota gũkorwo twathomaga na kĩrĩa na mtu ambaye ziko rusi atakaye jificha akumalize afanyike kama huyo kijana. Wacha nirudie, afanyike kama hivyo. Yaani umuone amejificha kwa mkoda. Yaani umuone kabla anayeandama biashara zako, umuone kabla. Na kwa sababu una ufunguo, umfunge. Pokeeni nguvu za kufunga. Pokeeni neema ya kufunga. Pokeeni mamlaka ya kufunga. Usikubali kuchafuliwa moyo. Ukiona mtu anakuchafulia moyo, unachafuliwa moyo na huko ni makao ya Roho Mtakatifu. Hapana, hapana, hapana. No. Ulimi wa kukuchafua, ulimi wa kukudharau.
Na ukifunga hapo inafungwa huko, ataanza kuzurura. Unajua mtu akifungiwa juu juu anatembea wewe juu vizuri mpaka anaweza kuja kukwambia habari zako wewe mwenyewe. Sasa wewe ni nini? Halafu sema sio wewe. Kuna ndugu fulani tulikuwa naye kitambo sana tukiwa vijana, alikuwa anaomba sana kwa mapango. Nilikuwa mdogo sana kwa sababu nilikuwa namfika hapa. Na siku moja tulikuwa tunaenda kesha, tukakutana na ndugu mwingine wa kanisa, alikuwa brother wakati huo, mimi nilikuwa kijana katoto. Alipomsalimia hivi akasema, jana tulilala kwa hoteli ile na Mary, tuliingia saa 12. I was there hearing mimi. Tuliingia saa 12, tumeachana leo asubuhi akaenda. Sasa hata ndio nimeenda tu nyumbani nikarudi nikaona nikarudi. Akamwambia ati umesema nini? Ni shaitani. Ni shaitani, ni shaitani. Unajua wakati mimi nilishangaa, nini hii? Naomba katika jina la Mungu wa miungu, anayekutafuta ajilete kwako. Yaani azururishwe na Bwana tu mpaka kwako nje katika jina la Yesu. Nawe atakapokuja, funga mapepo yanayomsumbua, funga nguvu zinazomsumbua, mrejeshe katika wokovu wa Yesu aliye hai. Tuendelee ili tumalize. Tuendelee tumalize ili zima. It's quite okay. Verse 16 inasema kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa nyara. Hao waliokuteka nyara watatekwa nyara. Unajua mtu ambaye ametekwa nyara hana haki. Hana haki. Mnakubali juzi wakati kulikuwa na Subaru? Mnakubali Subaru? Hey, hamuongei, kwani mnaogopa? Hawezi fanya kitu. Hawezi. Uko na jina kubwa la Yesu. Damu ya Yesu inakutetea. Mamlaka ya Kristo yako juu yako. Nimeuliza, mnakumbuka Subaru? Mtoto wako anatoka leo na hatarudi. Na hutamuona tena, ametekwa nyara. Kuna watekaji nyara wa kiroho wakiongozwa na chairman wao anaitwa Shetani. Akikuteka nyara anakupeleka mahali anataka uende na wewe hupendi. Anakutereka, anakukuta unafanya vitu ambavyo aki Mungu anaziangalia anashangaa kama ni wewe ama ni watu wenu. Unajikuta unafanya kazi zingine ambazo hazifai. Hata katika nyumbani unaweza kuta unafanya vitu vingine ni vituko na huna habari. Anaweza teka nyara watoto. Watoto wafanye vitu ambavyo hujawahi ona kama ulikuwa umefikiria zinaweza fanyika kwako. Lakini kwa sababu kuna mtekaji nyara aliyeteka nyara. Tukiwa vijana, kuna msichana alikuwa anaenda kesha. Na hii sio hadithi ya paukwa pakawa. Akiwa anaenda kesha akakutana na mtu aliyekuwa na gari kubwa. Na kumbe hana tabia, hana heshima, hana mitugo, ni takataka ya mwanadamu. Akamteka nyara yule msichana ili aende naye mahali alikuwa anataka. Na alitime kwa sababu kulikuwa na msitu. Ghafla bin hu, monkeys walitoka kwa miti kama risasi. Wakashambulia huyo mwanaume. Ungemuona ungedhani alikuwa mikononi mwa Al-Shabaab. Aliposhambuliwa sana akaachilia msichana akaenda kesha. Na kwa sababu msichana alikuwa amesema wachana na mimi, ninaenda kesha, wachana na mimi, ninaenda kesha. Alipoangalia majeraha ya nugu, akataka kujua kwani hii kesha watu wa huko wako na security ya nugu, kwa sababu vile nimefanyika niko na alama za nugu kila mahali. Akachukua gari akaenda hospitali akapewa first aid. Akaenda kwa kesha akaketi pale chini. Wakati wa altar call alitoka small, yani slowly by slowly, aste aste, akapiga magoti akasema nataka kuokoka. Alipookoka akapewa kipaza sauti aseme nini kimetokea. Akasema nimekuwa mtekaji nyara.
Na nimefanya mambo mengi sana ambayo ni si mazuri mbele ya watu, lakini leo niliteka nyara mtu mbaya aliyenifanya nishambuliwe na nugu, na huwa ninatembea kwa huo msitu miguu na sijawahi shambuliwa na nugu. Nikajua Mungu amekasirika. Anayekuteka nyara atekwe nyara. Anayekuteka nyara atekwe nyara. Anayekuteka nyara akuteke nyara. Anayekuteka nyara atekwe nyara. Nasema anayeteka biashara zako atekwe nyara. Anayeteka watoto, hatima ya watoto wako atekwe nyara. Anayezuia mwongozo wa Yesu katika maisha yako atekwe nyara. Tunaachilia utekaji nyara wa kiungu katika jina la Yesu. Tunatangaza anga ya utekaji nyara katika jina la Yesu. Hakuna anayesikia sauti hii atakayetekwa nyara. Yaani yule msichana hangetekwa nyara kwa sababu anatembea na mtekaji nyara. Pokea nguvu ya utekaji nyara katika jina la Yesu. Teka nyara, teka nyara, teka nyara kile ambacho kinakusumbua na ukiweke chini ya miguu yako katika jina la Yesu. Lakini ni kwa wale waliookoka, waliotakasika. Inamalizia kwa kusema hivi, na watu waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Wote, wote wanaokuwinda. Ili neno wakati nilijua miaka iliyopita, nilijifunza kutopigana. By the way, ukiniona mahali kwa vita, ukahoera no hinge 50 because I never participate. I relax. I take my time. Na ninasema anayeniwinda Baba muide. Anayeniwinda Baba muide. Nikifika hapa mimi ninakuwa kaboi kazuri kasipokuwa na shughuli. Ninangoja masaa ambayo ni ya kuachilia nguvu za Mungu ambaye anayejua kuwinda. Si Bwana awinde wanaokuwinda. Bwana awinde wanaokuwinda. Yaani Bwana tu akuwindie wanaokuwinda. Niwashangaze. Tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaona wazee wakiwinda na vijana. Na walikuwa na mbwa za kuwinda. So swala imetolewa Bukura. Can you imagine Bukura? Bukura ikifika hapa unaona kambwa kengine kamekaa hapa hata hakajaifukuza, hajaifukuza. Kanaona swala chwa nao kanajiunga kuwinda hata hako. Yule swala akishikwa, jamaa walikuwa wanawekwa hapa kaa, hawataki kujua aliyewasaidia kuwinda. Bwana akutumie nguvu za kukuwindia wale wanaokuwinda. Ili urahisishiwe safari yako katika jina la Yesu Kristo. Nimalizie kwa kusema hivi. 17 inasema, maana nitarudisha afya yako nami nitakuponya majeraha yako. Nitarudisha afya yako na niponye majeraha yako. Afya inaweza kuwa ni ya mwili ama ya kiroho. Unajua unaweza ona mtu ambaye ana furaha anacheka lakini ndani kuna magovu ya machungu. Wazazi wakati mwingine unakuona mzazi na mtoto wake wakiongea ni kikasawa. Na wakati huo hajui mtoto atakula nini jioni. Ndani kuna machozi, ndani kuna magonjwa. Anaweza kuwa anazungumza, lakini akikumbuka vile hali ya maisha yake yalivyo, iko na machungu. Anaweza cheka kwa nje, lakini ndani kuna huzuni. Anaweza zungumza vizuri, lakini ndani kuna magovu ya uchungu ulio ndani. Bwana akasema, mkinirudia kwa roho yote na mlalue nyoyo zenu, mimi nitawarejeshea afya yenu. Mimi Mungu nitawarejeshea afya yenu. Masikitiko yenu yote nitayachukua. Machungu yenu nitayachukua. Wasiwasi wenu nitauchukua. Na giza yenu nitaichukua. Na kuombea nikiwa nimesimama kwa madhabahu haya yaliyoitanishwa na Mungu wetu, ya kwamba Bwana akurejeshe uponyaji wako, arejeshe uponyaji wa mawazo yako, arejeshe uponyaji wa familia yako, Arejeshe urejesho, uponyaji wa biashara yako. Kenya ikaponywe, kwa sababu wewe ukimrudia Mungu, hakika Kenya itapona. Naomba uponyaji wa Jamhuri ya Kenya. Naomba uponyaji wa kaunti ya Kakamega. Naomba uponyaji wa kanisa letu. Naomba uponyaji wa mashirika yetu. Naomba uponyaji wa huduma zetu. Naomba uponyaji wa mwito wetu. Jehova, tuponye katika jina la Yesu. Akasema nitawaponya. Sio kwamba jambo fulani litafanyika, lakini iwapo mtanirudia kwa moyo wote na kwa nguvu zote na mulalue mioyo yenu kabisa, kama vile ndugu yetu alituzungumzia asubuhi, ulalue moyo wako. Na nilikuwa napata ufunuo jana usiku. Ukilalua moyo wako, takataka zisizofaa zinamwagika. Unajua kuna vitu vinaweza kuwa kwa moyo na si kupenda kwako, lakini ukilalua moyo wako katika kulia na kuomba, takataka zingine zinamwagika. Machungu yanamwagika. Tashwishi zinamwagika. Changamoto zinamwagika. Alafu ajabu ni kwamba si umelarua. Kwa hivyo moyo uko wazi. Aliyekuwa anagoga aingie, anapata mahali pa kuingia. Natangaza nyoyo zilizolaluka katika jina la Yesu. Baba akusaidie kularua moyo wako. Ulalue kwa unyenyekevu, ulalue kwa kunyenyekea, naye Bwana aingie au ponye katika jina la Yesu. 17 inasema, nimalizie, kumbe nitasema mara tatu. Maana nitakurudishia afya yako, nami nitakuponya majeraha yako yote. Hakuna kitu saa hizi kinaumiza Wakristo kama majeraha. Hebu angalia mwenzako macho vizuri uone atainama kwa sababu ako na jeraha, lakini hasemangi liko. Mwangalie, hebu mwangalie na usiseme kitu. Liko. Kuna jeraha. Kuna jeraha. Kuna jeraha. Niliambia mtu kuna wakati kitambo miaka 10 nilikuwa na jeraha. Tulikuwa tunaenda kanisani. Wimbo fulani ukianza na, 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 nakumbuka. Kwa sababu jeraha hilo lilipatikana tulipoimba wimbo huo. Huko ushaikuwa umecheza, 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 umeruka, umeruka, alafu wimbo unabadilisha, jeraha. Ushawahi kuwa kwenye maombi unasema Baba nakushukuru na kuinua na kutukuza, wewe ni Mungu, alafu unakumbuka hii. Hii, yaweza Mungu ni mwema katika jina la Yesu. Nimekuomba, amen. Alafu unabebana na jeraha, unaenda. Unaenda tu. Jeraha hiyo huwa linazaa stomach ulcers, linazaa depression, linazaa high blood pressure. Na ni jeraha ambalo mtu fulani alilifanya lifanyike ndani mwako. Kila wakati ukilikumbuka lazima ushtuke. Kuna wakati nilikuwa tuseme tunakula hivi, nikikumbuka tuseme si kijiko iko hapo, haiwezi pita, narudisha, nitakula kesho kutwa ama kesho, nimeshiba. Yaani ninafikiria juu ya hilo jeraha. Na jeraha huwa linaaibisha watu. Majeraha yametenganisha watu. Majeraha yamefanya watu watoke kwenye njia za Mungu. Majeraha, majeraha. Lakini nani kama Mungu? Nani kama Mungu wetu aponyaye majeraha yetu? Nani kama yeye aponyaye majeraha yetu? Yaani badala ya majeraha tunapata uponyaji. Badala ya machungu ya majeraha tunapata urejesho. Na tukutangazia katika jina la Mungu wa agano, majeraha ulioletewa bila kujua, Baba akakuponye. Majeraha yaliyosababishwa na watu bila kujua, Jehova akakuponye. Jeraha unalolibeba Bwana akalizamishe, likaondoke katika maisha yako. Jeraha ulilo nalo lisikukoseshe amani katika jina la Yesu. Jeraha lililokufanya ubebe mizigo mizito, Baba akaliponye katika jina la Yesu. Natangaza katika jina la Yesu, kuna anga ya uponyaji ya majeraha yako. Hautaangamizwa na majeraha hayo, hautasimamishwa na majeraha hayo, hautapwekwa chini kwa majeraha hayo.
Bwana atakurejesha tena, atayaponya na atayaondoa, atayang'oa na atakusimamisha. Pokea baraka ya amani, pokea baraka ya urejesho, pokea baraka ya utauwa. Nani anaweza akapigana na wewe kama Mungu amekuponya? Nani anaweza akakuletea vidonda kama Jehova amekuponya? Nani anaweza kukuletea machungu kama Jehova ameyaondoa? Tunaondoa machungu yote, tunayatapika machungu yote, tunaondoa majeraha yote, tunayang'oa majeraha yote, tunaondoa majeraha yote. Baba, tuletee uponyaji. Haujawahi ona mtu ambaye ana amani kama mtu aliyepona? Na hakuna kitu kibaya kama majeraha. 1998 nilikuwa na prune majani chai. Kwa bahati mbaya, panga ambao nilikuwa nayo ilikuwa imenolewa, ikanoeka, Ikawa sharp. Nilikuwa nadhani ikanoreka, nikaona hiyo sio Kiswahili sanifu. So nilipokuwa na prune, ikamiss, ikapita kwa majani na ikakuja kwa nyama. Na nikajigoga vizuri hapa hapa, nikapata jeraha. Shida, tulikuwa na ndugu yangu mmoja ambaye yuko nyuma yangu na alikuwa mdogo kuniliko. So hangenisaidia. Nikijaribu kuinua mguu mara ya kwanza ndio nilijua tuko na damu mingi. Sisi ni wabebaji wa damu. Angalia mwenzako mwambie Mungu ni wa baraka, umebeba mahai damu mitungi. Mwambie tu. Sababu Mungu ni wa ajabu. Damu tunayo. Nilifanya hivi for the first time, nikadhani ni mfereji hivi. Nikaona kakitu kanaruka mpaka huko, nikarudia, nikadhani inaweza kuvuka, ikatoka nyingi sana. Nikaona ama nimekosea. Nikajaribu tena. Nikaona damu inaruka, nikarudi tena. Sasa unajua ukiwa kwa majani chai, wale ambao wanajua majani chai, hauwezi ukatoka bila kupitia na utafute mbinu za kupita. So hakukuwa na lingine. Nikamwambia ndugu yangu nimejikata, na hawezi nisaidia, na nikasimama hivi. Jeraha. Jeraha. Mungu naye ni nani? Kuna watu wanauza mali mali, nikaona mtu amekuja anasema mtanunua hii. Nikamwambia wacha atakununua, nimejikata. Akaja kuniona akakuta hii mguu haiwezi ikakujwa hata kidogo. Nilikuwa natembea kwa style kwa sababu ya majeraha. Akanibeba, akanipeleka mpaka kwa barabara mahali ambapo nilienda kupelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali ni jambo moja, na jeraha kunisubua ni jambo lingine. Nataka nikuulize na uende ujijibu. Kama nimefungwa na ninatembea hivi, swali la kwanza na unijibu, utakuwa ukioga ama utakaa hivyo mpaka ifunguliwe? Swali la pili, kwa sababu hakuna choo za kukalia zimekuja juzi, utakuwa ukienda wapi? Jeraha. Jeraha. Hayo ni maswali nilijijibu practically. Nitakujibu kesho kutwa. Lakini nilikuwa nataka kukuambia jeraha. Lakini lilipona. Nasema lilipona. Siku hizi naweza kuja na ninakujua. Na hata nilipokuja Kakamega ilikuwa inajikuja na inajikujua. Lakini nikiwa na jeraha halingejikuja. Hata usiku ningesahau nikuje, nikujue bila kujua. Nilikuwa napotewa na usingizi masaa matatu kwa sababu ya utamu ama uchungu. Kuna majeraha yamekufanya usisonge mbele. Usikae vile ambavyo ulikuwa unataka kukaa. Huwezi ukahudumu vile ulikuwa unataka kuhudumu. Hauwezi ukaenda kule ulikokuwa unataka kwenda. Yaani umepimiwa hewa kwa sababu ya majeraha. Baba ataponya majeraha hayo. Baba ataponya majeraha hayo. Bwana atakuponya majeraha hayo.
Ninazungumza na watu ambao siku chache zijazo wataimba wakishangilia kwa furaha, kwa sababu watakuwa wamerejeshewa afya yao. Mioyo yao itakuwa imeponywa katika jina la Yesu. Praise and worship. Nyoyo zao zitakuwa zimebadilishwa. Hawatakubali tena, kwa sababu unapoponywa unaanza kutembea kwa ile afya yako, unaanza kwenda kwa nyenzo zako. Hakuna kitu unachokiogopa kwa sababu unajua kile ambacho Bwana alikuitia. Nataka kama unaweza uinuke kwa miguu yako kwa dakika moja katika jina la Yesu Kristo. Ninahisi nguvu za Bwana katikati mwetu, nguvu ambazo huwa zinarejesha. Ninahisi mamlaka ya Kristo katikati mwetu. Hatuwezi tukamaliza bila kufanya hili, kwa sababu wakati ambapo Bwana anataka kutenda jambo lake huwa analianzisha. Asubuhi tuliambiwa tuenende kwa Yesu, tuenende tukaworship kwa Roho Safi, tuende tukaworship Mungu katika hali ya nyoyo zilizonyenyekea na Roho Takatifu. Na huo ndio urejesho. Kwa nini tukae kwa mazingira ambayo si yetu? Kwa nini tuishi maisha ambayo sio yetu? Kwa nini tuende katika nyenzo ambazo si zetu? Kwa nini tuende katika hali ambazo si zetu? Nataka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, lazima anga yako ibadilike. Lazima anga yako ibadilike. Nasema lazima anga ibadilike. Sitaki kujua ni nani alikuletea majeraha, lakini aponyaye majeraha yuko katikati mwetu. Sitaki kujua aliyekuumiza, lakini atoaye maumivu yuko katikati mwetu. Anayekurejesha yuko hai na yuko tayari kukurejesha. Alirejesha wa zamani, akarejesha mitume. Leo sisi ndio tunarejeshwa. Damu yake iko hai, mamlaka yako hai, ana uwezo wa kukubadilisha. Nani anajua? Yoeli amesema, ni nani ajuae kama hata turejesha? Ni nani ajuae kama hatukurejesha? Ni nani ajuae kama hata kuondolea machungu? Ni nani ajuae kama historia yako itakoma leo uwe na mwanzo mpya? Ni nani ajuae kama nguvu za Mungu hazitachukua ushukani leo? Katika jina la Yesu, inua sauti yako, ambia Bwana, napeana moyo wako, lalua moyo wako mbele zake, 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 ili apate kuchukua hatamu katika maisha yako, katika moyo wako, katika hali zako, katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti, mwambie Bwana achukue maisha yako, alalue moyo wako katika jina la Yesu. Raba shaka yala inda Mosheleba yala masanda laba ya koso ya dawa Mosha laba yala mila ya ndozika ya baya Rosa kiri malando siri balando lobuzaya Resheketere mari balando losila mayando Mashalala yanda labazika la mazoya Rebo shakara mayanda labazika yandolozia. Anaweza akabadilisha maisha yako, anaweza akafanya mambo mapya katika maisha yako. Yeye ni mwingi wa rehema, na wote waliomkimbilia hawakuaibishwa. Wote waliomkimbilia hawakuaibishwa. Wote waliomkimbilia hawakuaibishwa. Wote waliomkimbilia hawakuaibishwa. Makashanda labaria bazolo boyanda resha karamaria bazekere balanda resha karabaria bazendere balonda. Yeye ana uwezo wa kukubadilishia. Hautakufa, hautakufa, lakini utakuwa kielelezo waliobadilishiwa. Utakuwa kielelezo cha waliofanyiwa agano lao jipya katika jina la Yesu. Shandala baria bazakara baroda reshantala bali bala yokozia rema shantala bali balanda. Kuna.